KASACO TV. We make it happen.
Jamani, hao ndo mashabiki wa SD Sport na tunaendelea kuongea nao mawili matatu. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Anifa John.
Anifa John, unaonaje mechi ya leo?
Naona mechi inaenda vizuri. Naona mechi inaenda vizuri, SD inaenda kubebana kwa sababu ya ushindi wao.
Yaani leo SD mnachukua.
Mimi naona kombe ni yetu. Inang'ang'aa pale kwa ajili yetu tu. Yeah.
Waambieje wapande wa pili?
Naambia poleni, ila wajikaze, bado muda upo. Wajikaze, wanaweza wakajitahidi, lakini kwa SD naona imejiamini sana kwa siku ya leo.
Jiamini sana. Vipi?
Safi.
Mzima?
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Eme.
Unaonaje mechi ya leo?
Mechi ya leo, yani tunafika ukingoni kabisa. Yani leo ni lazima tuchukue hiyo kombe kabisa.
Mnajiamini kabisa leo mnaua.
Kabisa. Kwa sasa, mbona tunamaliza?
Upande wa pili wakae watulie, wakaenda wakae kando.
Yani wakae kabisa. Leo yani tunataka tuwaambie watu wachipukizi hivi.
Neno gani unaweza kuwaambia wewe kama wewe?
Yani wasiwe na maji proud sana kabla ya mchezo hujachezwa ya. Yani wasubiri kwanza, yani sisi watu wa SD Sport huwa tuongei kabla ya mechi. Baada tunaonesha kwanza mpirani, yani tunacheza kabisa vizuri ndio tunaongea sasa. Kama hivi tushawafunga na tunategemea kabisa kombe ni yetu. Yeah.
Kwa mnakaa kimya afu kitu kikitokea ndo mnalipuka.
Yani tunaripuka kabisa.
Mnakiwasha. Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Haujambo?
Si jambo kabisa.
Upo upande gani, SD au Chipukizi?
Nasema mimi SD ndio ya kwangu.
Okay, unaonaje mechi ya leo?
Mimi ni mtu wa Bisri, nasema kwamba sisi tunachukua kombe.
Lazima kabisa.
Tunasema ukweli, ile kombe sisi tutakuwa nayo.
Unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo uko vizuri zaidi, nasema kwamba hao watoto sisi tutawazidi kila kitu.
Ni watoto wadogo.
Sisi tunawaita watoto wadogo. Usicheze.
Kombe.
Yaani kombe tunalo.
Chinja chinja.
Chinja ua. Wadogo.
Ni kitu gani haswa ukiona mmebeba kombe utafanya wewe kama wewe?
Mimi tafurahi zaidi. Na wale ndugu zangu wengine, hata wale watoto wengine angaliki nacheza mchezo kwa hiyo chipukizi. Yaani waibuke ili nao waingie kwenye nanili, kwenye ligi kama zingine.
Ni neno gani unaweza kuambia wachezaji wenu wa SD Sport?
Wajimize, wasiache mchezo. Wasiache mchezo.
Waendelee kupambana.
Yaani waendelee kupambana na mchezo eti.
Finali ya leo umeionaje wewe?
Mimi naona finali ya leo yuko mzuri zaidi. Na hata japokuwa kama itakuwa kama finali zingine zingekuwa kama hivi, tungekuwa tunashukuru Mwenyezi Mungu. Haya.
Iko pam pam.
Ya baba.
Ndio maana naona uko tu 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 tu.
Ndio maana nilikuwa nafuatilia hata sister huyu nilimpendeza zaidi kwa sababu tuongee naye kwa sasa hivi na mimi furaha.
Unampenda? Furaha ni wa SD Sport huyu.
Ya sport hii.
Sema neno moja. Vipi ndio unaonaje?
Unaonaje dada?
Kashakuelewa.
Naona mambo ni mazuri, ila bahati mbaya mimi nimeolewa.
Mke wa mtu.
Njoo basi, njoo basi, njoo basi. Nichukue mwingine basi.
Uchukue mwingine.
Dada njoo. The Blue.
The Blue.
Sio tuko Simba. Simba eti japokuwa tulipigwa siku ile SD sio Simba. Lakini sisi tunasema tutawika na sisi.
Okay.
Tunaongea kweli.
Haya. Bwana, nashukuru sana kupiga mastari na wewe.
Asante, nashukuru sana.
Tunaendelea kukutana mashabiki suku wa SD Sport. Jamani, kama mnavyoona watu wamewaka, watu wameshine. Mama vipi?
Fresh kabisa.
Mzima? Naendeleaje?
Anamshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Chado Master
Chado Master. Wewe ni shabiki sugu kabisa.
kabisa.
Unaonaje mechi ya leo?
Mechi ya leo ni lazima ushindi.
Lazima.
Yes.
Unajiaminije?
Bwana, ina maana kwa mazoezi, kwa ufumu, kwa uganga, kisenge sana, lazima ushindi. Ina maana chipukizi. Ina maana inahitajika isijipe mategemeo sana kivile. Maana kwa leo SD tuna ushindi lazima.
Mnajiamini sana.
Kivile maana 101%. Na maana ushindi lazima.
Na wao wanasema nyinyi lazima mlale leo. Wewe unazungumziaje hili?
Nakwambia hivi. Chipukizi wana nguvu ya kinywa, nguvu ya kinywa, lakini sisi tuna nguvu ya matendo. Sawa? Yaani sisi tunatenda, sio wa kinywa. Sawa? Ina maana wao Baba Juma ni msenge sana. Baba Juma ni msenge sana, maana anaongea kitu sio kama anafikiria, maana anaongea tu. Ina maana anaongea mbete, anakanga wachezaji wote wa SD.
Anaongea nini?
Tulimsoma kwamba ni mtu ana akili kubwa lakini bado ana mafikirio ya kitoto. Ina maana Ndio hivyo. Mafanikio yetu ni makubwa sana zaidi ya Chipukizi.
Okay. Wewe unaizungumziaje wewe na wewe swala kama hili ambayo ndugu yako hapa amesema lazima muue na wachezaji wa SD wamekaangia, wewe unaichukuliaje?
Chipukizi ni mtoto sana. Ni mtoto sana tena sana. Kwanza ni msenge. Hawezi akajilinganisha na SD. SD ni timu kubwa sana. Najua hapa wote wanafahamu SD ni timu kubwa. Sasa leo tu ukuje ujilinganisha au Baba Juma, eti Baba Juma. Yeye ni mtoto. Kwanza aende akaombe tu. Kwanza ni msenge. Kwanza mimi Baba Juma mimi simfahamu, namsikia msikia tu.
Haufahamu?
Simfahamu.
Kwa nini?
Simfahamu tu kwa Fahamu Baba Juma ni nani?
Kwani mfahamu Baba Juma? Kwa unamtafuta?
Yaani namtafuta nimuone yupo wapi? Simuone hapa nisha uwanja wote nishazunguka huo. Simuone Baba Juma.
Yaani unajisikiaje kuingia finali wewe kama wewe SD?
Kawaida yangu mimi SD mara tatu hivi.
Wacha wewe.
Na nachukua hapa.
Mara tatu kombe tatu?
Mara tatu nimechukua, wamechukua hii, moja nimechukua hii.
Yeah. Unategemea na hii mnabeba?
Nachukua ya pili. Au si ndio?
Sasa mkawaambiaje wachezaji wa SD ambao wapo uwanjani?
Shout out sana, nawapenda sana. I love you.
Na wewe? I love you SD.
Ina maana kama SD wapo uwanjani, ushindi lazima. Imani hapa. Ni hatari sana.
Jamani, mambo ni bam bam. Endelea kuwa nami kufuatilia mambo yote ambayo yanapatikana hapa kwa Kasaco TV.
Kasaco TV. We make it happen.